Tumekuja kwa sababu ya vurugu zenye tumesikia, na nikisema kwa kimombo ile aspirant wanatafuta political mileage kutumia mama wetu wenye wamezaa, wamama wenye wameshindwa kulipa bill ya hospitali, lakini gavana wa huyu wetu Kimani Wamatangi akaamua asaidie hawa wamama. Shida kuu yenye tuko nayo katika mahospitali yetu Kiambu, sio Kiambu peke yake, ila kaunti zingine zote, ni kwamba mama kama ako na uwezo wa kuzaa na anakuwa amepata nafuu kwa muda mdogo sana. Kwa hivyo kwa muda wa wiki moja huyo mama anafaa kwenda nyumbani. Lakini tunapata hapa katika hospitali zetu ati SHA haifanyi kazi. Na kama mlivyojua katika ile serikali ya awali, tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Linda Mama. Mama alikuwa anazaa na anaweza kwenda nyumbani. Sasa vile SHA imekuwa haifanyi kazi, hawa wanasiasa wamekuwa wakifanya siasa na hawa watoto wadogo, we call, tunawaita katika kimombo infants, na hawa watoto wa mama wenye wamezaa. Mtu anakuja na kamera, anakuja na goons zake, na kwa vile mnajua goons wamekuwa wakitumika sana katika hii nchi yetu. Na sasa tumekuja, tumekimbia, tumekuja kuokoa juu tumesikia nduru, wamama wanapiga nduru, kuna goons wamekuja wanaingia kwa ward mahali wamama wamezaa. Na goons hawa wengine ni wazee, wanakuja wameingia, wale wamama wako kule, wengine wamejifungua jana, wengine wamejifungua masaa machache iliyopita. Tunaomba kuuliza mbunge wetu Alice Ng'ang'a, tafadhali, unajua kazi yako kule bunge ni kusaidia sisi wamama tuzae bure na tulipiwe ile bill from the national government. Tunaomba fanya kazi uliopewa na wananchi wako na wafanyikazi, na ufanye kazi uliopewa na watu wako.